Mwaka 1710 alizaliwa mtoto jini wa hesabu aitwaye Bwana Thomas Fuller. Alizaliwa huko nchini Benini na kisha akafariki mwaka 1790 akiwa na umri wa miaka 80. Lakini mtu huyu alikuwa akitisha sana mpaka wazungu akamwogopa na kumpachika jina Bwana Calculator of Virginia, yaani ni bingwa sana wa hesabu mpaka kumuita jina la Calculator. Lakini pia Bwana Thomas Fuller aliuzwa utumwani huko nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 14 mwaka 1724. Lakini pia Bwana Thomas Fuller siku moja aliulizwa swali moja la kimtego na mzungu jini ya hesabu. Alimuuliza Bwana Thomas Fuller, mtu ambaye ana umri wa miaka 70, siku 17 na masaa 12 atakuwa ameishi sekunde ngapi hapa duniani? Bila kutafakari, Bwana Thomas Fuller alimjibu yule mtu kwa upeo wa hali ya juu ya kwamba mtu ambaye ana umri wa miaka 70, siku 17 na masaa 12 atakuwa ameishi hapa duniani kwa sekunde bilioni 2,210,500,800. Lakini pia aliulizwa swali la mwisho Bwana Thomas Fuller ya kwamba katika mwaka mmoja na nusu kuna sekunde ngapi? Bwana Thomas Fuller akakaa na kufikiria ndani ya dakika moja, kisha akamjibu, ndani ya mwaka mmoja na nusu kuna sekunde milioni 47,304,000. Kisha yule mzungu akampigia saluti Bwana Thomas Fuller na kumwambia, hakika wewe ni kalkuleta, yani wewe ni binadamu unaishangaza katika ulimwengu wa hesabu. Jiandae kupata uondo. Mimi Suleiman John Cornely. Thank you.
Wahenga walisema tembea uone, uone maajabu ya kushangaza hapa duniani. Duniani kuna maajabu ya kushangaza mengi sana, ikiwemo ya mtu huyu aitwaye Bwana Thomas Fuller. Thomas Fuller ni nani? Makala ya leo imeangazia kisa cha Bwana Thomas Fuller, Mwafrika kutokea nchini Benini, ambaye aliwashangaza wazungu kiasi cha kwamba wazungu mpaka wakampachika jina la Bwana Calculator of Virginia. Yaani alikuwa ni bingwa wa hesabu ambaye aliweza kutatua hesabu ngumu sana. Mwamba huyu alizaliwa mnamo mwaka 1710 na kufariki nchini Marekani mnamo mwaka 1790 akiwa na umri wa miaka 80. Bwana Thomas Fuller alikuwa Mwafrika ambaye aliuzwa kwenye soko la utumwa mnamo mwaka 1724 akiwa na umri wa miaka 14. Alikuwa maarufu sana kwa uwezo wake wa kushangaza wa kutatua hesabu ngumu kichwani kwake hadi wakampatia jina la utani la Calculator ya Virginia. Siku moja kuna mtu alimuuliza kuna sekunde ngapi kwenye mwaka mmoja na nusu? Kisha Thomas Fuller akafikiria ndani ya dakika 2 na kumjibu kwa haraka kabisa, kuna sekunde milioni 47,304,000. Kisha mtu mwingine akamuuliza Bwana Thomas Fuller, mtu mwenye umri wa miaka 70, siku 17 na masaa 12 atakuwa ameishi sekunde ngapi hapa duniani? Bwana Thomas Fuller alijibu kwa haraka zaidi ndani ya dakika 1.5 na kusema ya kwamba mtu ambaye ana umri wa miaka 70, siku 17 na masaa 12 atakuwa ameishi jumla ya sekunde bilioni 2,210,500,000 na shilingi 800. Mwamba huyu Thomas Fuller alifariki akiwa na umri wa miaka 80 huko nchini Marekani. Alikuwa bingwa wa hesabu kuwahi kutokea hapa barani Afrika, mpaka wazungu walimuogopa wakampachika jina la Calculator of Virginia. Hakika duniani kila mtu Mwenyezi Mungu amembariki karama yake. Hivyo basi usimuonee choyo mwenzako kisa amebarikiwa karama. Mshukuru Mungu kwa hatua uliopewa, kwa maana kila mtu ana play part kwenye nafasi yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu ni Suleiman John Cornely. Welcome Cornely TV, we promote your talent. Thank you.
Huo ndio mwisho wa makala yetu kuhusiana na Bwana Thomas Fuller, bingwa wa hesabu kuwahi kutokea hapa barani Afrika. Aliwatesa wazungu mpaka wakamuita kalkuleta. Umejifunza nini kwenye kisa hiki? Cha kwanza kabisa, kila binadamu Mwenyezi Mungu amembariki kipawa chake. Kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amembariki karama zake. Mwingine ana karama ya maono ya kukuangalia wewe kesho utakuwa wapi. Mwingine ana karama nzuri ya kuigiza, mwingine ya kuimba. Lakini Bwana Thomas Fuller alibarikiwa karama kubwa sana ya hesabu.
Somo ambalo limekuwa likichanganya sana wanafunzi wengi hapa barani Afrika, hususani nchi yetu ya Tanzania. Lakini Thomas Fuller alikuwa bingwa sana wa hesabu. Hesabu kwake ilikuwa ni kama mtoi kwendao mtoto mdogo. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu Sulaimanfunny Cornely Media.